Kinega. Wewe kunguru ujue. Serikali kina nani? Serikali yote iko hapa. Wao kina nani? Mimi kitaki zima hiki wananijua. Mimi ndo mbuzi. Zela kunusa, zela kubweka. Wanajua? Hawajui. Hata siku moja hawezi kujua. Wao kina nani? Oh. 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 Wanaweza? Oh, wafanye wanye. Sema wewe kunguru ujue mwanangu, wewe kinega ujue kunguru ujue. Hapo wenyewe wachupa ujue wanachukulia poa ujue. Sema poa maisha yako wewe. Baridi.
Shoga yangu Nana. Leo si nimeporwa shoga yangu.
Tena
Usishangae. Ndio hivyo tena.
umeporwa wapi tena?
Si mtaani kwetu.
Mama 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 mama. Na uko mtaani kwenu kulivyokuwa na wauni. Toba!
Sikwambii sana. Yaani hapa nilipo sina hata raha shoga yangu. Hapo hapo shoga yangu na nilivyokuwa na nuksi mimi sasa.
Oi.
Ila nakuja tena mtaani kwako kutembelea shoga yangu. Nisikutana na wauni wengine wanataka kunipola.
Hey.
Lakini sasa Mungu alivyoni, yani ni kudra za Mwenyezi Mungu tu. Katokea muuni mwingine katikati kanisaidia hapo.
Muuni gani huyo?
Muuni fulani, muuni tu kama muuni wengine.
Ni wa huku huku mtaani kwetu au?
Wewe ndio. Nahisi la sina uhakika, ila nahisi ni mtaani kwenu.
Makubwa.
Bwana Ramso, mimi nilikaa nikatafakari na nikapata majibu kwamba hili zoezi la ukusanyaji wa pesa za takataka pamoja na ulinzi, kuna baadhi ya mitaa na baadhi ya nyumba hili zoezi litashindikana. Hili zoezi lazima litakuwa gumu, na moja kati ya nyumba ambazo nilijua hili zoezi hamtofanikiwa kulifanya ni katika kile chumba kile au kile kinyumba cha Bwana Mbuzi. Nilijua kabisa hilo swala. Sasa mimi sitaki ugomvi, sitaki kushindana na mtoto, sitaki kushindana na raia wangu au mwananchi wangu. Mimi ni kiongozi, mimi niko hapa kwa niaba ya serikali. Sasa kushindana na vitoto vitoto vya kwenye mtaa wangu ni kama kujizalilisha. Natumia busara na hekima. Nenda kamwambie Mbuzi, kamwambie mwenyekiti amesema hivi, unatakiwa kutoa pesa kwa ajili ya ulinzi na pesa kwa ajili ya kuchukua takataka. Akikataa tena, hapo sasa ndio watajua maana halisi ya ule msemo kuwa hata gari la taka na lenyewe ni takataka.
Sawa mwenyekiti, nimekuelewa vizuri sana. Mimi nitamfikishia taarifa na nitamwambia kwamba mwenyekiti amesema utoe hicho kiasi cha pesa haraka iwezekanavyo ili kuepusha haya matatizo yatakayotokea. Mimi nitafikisha hizo taarifa. Na kingine mwenyekiti, najua leo unashangaa kwa nini nimekuja peke yangu. Mwenzangu sijaja naye kwa sababu anakusanya huko mtaa mwingine. Lakini kuhusu hizi taarifa nitamfikishia Bwana Mbuzi kwamba bwana, jitahidi utoe hicho kiasi cha hizo pesa ili kuepusha hayo matatizo.
Mimi binafsi nafurahishwa sana na utendaji wenu wa kazi, hasa hasa wewe na mwenzio yule. Nikuhakikishie jambo moja, kama hili swala litaenda vizuri kama tunavyotamani, kila nyumba ikitoa pesa, mimi nitachukua baadhi ya pesa kwa ajili ya kufanyia hii kazi, na baadhi ya pesa itakayobakia chochote kitu tutaangalia namna ya kuongezea nyinyi ambao mnafanya kazi. Na sasa hiyo pesa ya kuwapa nyinyi kama faida ndiyo Mbuzi ameizuia, na watu wenye tabia kama za Mbuzi. Mimi nikuhakikishie bwana, sipo tayari kukubaliana na swala kama hilo, kwa sababu ningesema nifuate sheria na utaratibu. Hii kumuita kwa maneno ni kama busara na hekima yangu kwake. Ilitakiwa mimi nimpigie simu kama mwenyekiti wake, au nimwandikie barua kwamba bwana mwenyekiti anakuita, alafu akishafika ofisini kuwe hamna maongezi mengi. Sasa nenda akamwambie kabla sijafanya hayo maamuzi, kwa sababu kinachofuata hapo, mimi nitachukua simu, nitainua mkonga kwa wakubwa wa sheria, nitaita mapoti bwana. Litakuja kala ndinga pale nyumbani kwake pale, anajifanya yeye muuni sijui nini. Bwana bwana, mimi sitaki kusema sana, ila pale vumbi litatemka. Watamchukua yule, watamtia kwenye lile gari, alafu yeye na ubishi wake anajifanya yeye ndio mjuaji sana hapa mtaani, aende Ukonga kule. Sasa ndio kuna wabishi wenzake. Yule bwana, mimi ninavyojua jela, yule akikaa hata siku mbili tatu tu, akirudi yule kanyooka. Mimi nakuhakikishia Mimi najua kule mambo yanaendelea. Sasa kamwambie tu sitaki haya mambo yawe mengi, tuyamalize wenyewe huku mtaani. Mwambie hivi, mwenyekiti amesema unatakiwa kutoa pesa ya ulinzi pamoja na pesa ya takataka.
Sawa, mimi nitafikisha hizo taarifa na kila kitu kitaenda sawa.
Sawa basi, usisahau bwana.
Ah, siwezi kusahau mwenyekiti bwana. Nitampatia hizo taarifa.
Wala usisahau bwana. Mbuzi huyo. Haya, mwache chezee wembe.
Inakuwaje?
Fresh. Kaka. Samani. Huyu hapa rafiki yangu anaitwa Omaina. Omaina. Huyu kaka yangu anaitwa Zumba.
Kwa karibu.
Ehe, udugu wangu. Unakumbuka siku zile nilikwambia kuna watu walitaka kunipora alafu kuna kaka akanisaidia.
Eh.
Kaka mwenyewe si ndo huyu?
Basi sawa shoga yangu. Yaani hapo sidhani kama kimeharibika kitu. Ila kakaangu mwenyewe si umemuona. Yaani kakaangu kwanza mimi ana masuala ya wanawake wanawake. Yaani kakaangu katulia. Kwa vipi ndugu wangu? Nikuunganishie?
Mwana bwana.
Sema usione aibu. Nikuunganishie.
Da. Kuba abaki. Kweli mamosta ameleta dharau ujue kichao wangu. Oya. Msichukulie kawaida wanangu nyinyi. Mnachukuliaje poa sasa?
Oa dharau wa watoto wamechukulia ushubwada au sio? Menike kamata na kata masikio visu vingi vingi au mnachukuliaje wanangu?
Haina kuchukulia poa,
Oa watoto wa Mamosta wanajua ile mali sisi tumepata wapi? Tushauza roho kudadeki. Kama vipi tunaumizana?
Oa.
Kama mizuna tunavutiana au bafe unachukulia poa?
Oa Mpalestina. Msichukulie baridi yani, msichukulie barafu yani. Tushauza roho ujue, tushauza roho wanangu ujue. Oya. Msichukulie baridi ujue wanangu. Mkachukulia poa ujue.
Haina kuchukulia poa.
Oya. Oya tumeposti hasira ujue wanangu. Oya. Naongea TX hapa.
Wananiita bundi. Shingo feni.
Macho macho.
Macho macho. Sawa. Tena kwenye bai oda sio. Watajua simamosa. Simamosa.
Sema nini wanangu? Mimi nishafikisha taarifa kwao, haina budi kuondoka sasa hivi.
Sikia sasa. Wasema nini boy? Kokosha tufikisha taarifa. Hapo wenyewe baridi hapo wenyewe wa Buffet, Simela. Jioni hao watoto wa Mamonster watatukoma, unajua maisha yako.
Unyama wanangu.
Macho macho, visu vingi vingi.
Hawajui kama sisi ndo maskombiso unajua. Alafu watu wadogo tu wameanza usela juzi, sisi tunawaona unajua maisha yangu wewe unajua.
Hawasumbui wenyewe wanatujua.
Mimi taarifa imeisha, mimi naondoka.
Sema baridi hapo wenyewe kama fika kwa anajisikia.
Fresh wanangu. Moja sana.
Yeah. Wa
Leo haina unyonge leo, noma noma tunaumizana.
Mamonster atakutulia.
Vipi blaza? Unataka kali? Ah, na rosto kweli ndugu yako. Blaza. Fanya basi hata ile kitu tutoe basi. Blaza. Umenuna, afya shida nini blaza? Blaza. Vipi njia? Natoka? Blaza. Ah. Haya.
Pombe na mademu, bata kila sehemu. Nitajibu nini nikiwa marehemu? Tupa kule bora mimi. Kuna wengine misukule majini kwa nini? Na nikaleta dini. Mashehe wanazini, wachungaji wanazini, waumini hawana imani, wakifumaniwa wanasingizia shetani. Nakata pegi, napiga mashuti na skuti, kivipi biskuti legei, wanatufelisha mamluki, nafungua macho na waona bado hawana sei. Sometimes nalia, sidhani kama mama au baba anajua, ila Mungu anajua. Watoto wanataka wali nazi, mimi nawapa dafu, hamwezi kufua. Bora 50 nzima kuliko 100 mbovu, bora pengo kuliko jino bovu.
Vipi mwanangu mbuzi?
Kakulu.
Sema nini? Kulikuwa na mshamba alikuwa ananifuatilia mshikaji wangu. Sema hapo wenyewe mtupe tu. Au vipi? Wewe kinega vipi sasa? Mbona kunywa pombe sasa kiulafi kama hivyo sasa? Leta pombe, unakataje pombe kama hivyo mshikaji wetu? Wa pombe umenunua hii au? Oya, omboi. Wa huyu mwanao vipi huyu? Sema mwanetu wewe.
Kinega. Kwa sababu wewe jina lako Kinega, basi ndo nataka utuletee pigo za Kinega, si ndio? Usituletee pigo kama hizo. Pombe nzima hii. Cheki ulivyoikata. Kama upo mwenyewe mjomba. Kinda jero basi. Tuchukue nyingine.
Ah, sio kweli familia.
Tutetee mapepe basi.
Sio kweli nini sasa? Wewe umekata pombe kama hivyo ndo nini sasa? Takuchoba na sigara.
Wawe.
Nyewe familia. Sitaki hizo mbwembwe. Kama nyewe masela, usela pelekeni huko. Sio wenyewe kwa wenyewe mnaleteana usela. Usela gani huo? 4-5 izingatiwe. Sio nacheka tu. Usichekecheke, wewe sio mchekelea. Ukicheka utaweza kuchekea hadi hapa.
Kwa mbuzi hatuetea ushamba.
Ah, mpenzi wangu Lisa. Naona muda umeenda kwa sababu nimemwacha mtaa wa pili Lamso anakusanya kusanya pesa. Kwa hiyo mimi nataka niende nikaonane naye sasa hizi. Na lengo tu la kuja hapa ni kutaka tukuonana na wewe. Kama unavyojua kwako mimi sijiwezi. Nisipoiona sura yako ni sawa sana nimepigwa na kitu kizito kwenye kichwa changu ambapo siwezi kuinuka na kuweza kuendesha mambo yangu. Ila tu nikikuona wewe ni sawa sawa na nimenyanyuliwa na kitu, yani kama vile ufalme wa Mungu umeninyanyua kabisa. Kwa kweli. Ni kama vile kizazi cha malaika vile yani.
Ila sikiza nikwambie baba yangu, hiyo kazi unayoifanya sungusungu itakuja kutokea puani, afu mimi sina machozi ya karibu. Hata kama ungekuwa ndo mume wangu umenioa. Yaani naweza ukafa, mimi nikaja msibani nikauchapa ugali nikarudi nyumbani.
We? Nani akunibana mimi? Eh? Mimi kidume shababi. Yaani unavyoniona mimi hapa nishapitia jeshi. Alafu kitu kingine sasa, mimi nifanya kazi kwa wale wakulia wale wanaojifanya panga mbele, sheria nyuma, lakini kwangu walitulia. Yaani ninavyokuambia hivyo, jigame upo na kidume, yani kidume chako mbavu.
Huku ncheke nenepe nkonde na nini mimi. Kuku tu kapita hapa moyo umekutoka. Je, kitokea kidume mwenzio hapa kati ya mimi na wewe nataka nimchukue mmoja. Sitaniachie niende.
Ah. Baby. Yaani jana usiku nimeota ndoto mbaya sana. Yaani nimeota nakimbizwa na mazombi ya hatari. Sasa nikadhani bado niko ndotoni, kumbe niko na mpenzi wangu, lakini wewe aminia, mimi kidume, shababi. Hakuna mambo yote ya kukusumbua, sawa? Hakuna mambo yote ya kukusumbua, sawa?
Chababi, chababi umeogopa kuku.
Ah, achana nayo kwanza. Ngoja nikwambie kitu kimoja mama mtu. Wewe ni mwanamke mzuri sana, ambapo kila mwanaume yote mwenye hisia lazima atavutiwa na wewe. Na mimi ninachokiamini ni kwamba siku naumbwa wewe ilikuwa ni siku ya weekend. Mungu kakaa, kapumzika, akaamua kuipamba sura yako nzuri kwa ajili ya faraja yangu mimi. Kiukweli najivunia sana kuwa na mwanamke mzuri kama wewe.
Yaani una maneno unavyoyaongea na ungekuwa unatoa hela hivyo, si ningesema Mungu asante unipe nini mie? Yaani unavyonisifia mimi mzuri, ndo unatema na hamsa hamsa, namaanisha pesa. Hela una.
Ah, lakini mama mtu tambua, Lisa, wewe ndio mtu pekee ambaye nikipokea mshahara na kuja wewe ndio unanigaia. Eh? Wema gani ufanye zaidi ya huo? Yaani mimi na watu wengi na ndugu wengi wananitegemea kwenye kazi yangu hii, lakini pesa zote nakuletea wewe. Na unanigaia. Mimi hata siliziki hata kunipa buku 10 fresh. Ukinipa buku kwamba utasubiri mwezi ujao fresh yani. Sawa?
Haya baba.
Ai basi poa, baby. Mimi naenda. Love you.
Ungalitana ni oya. Yaani wewe leo katika miziki umeingia mibovu, mimi leo umeingia miziki mibaya. Usain Bolt, mizimu ya nzema kulindi. Ngoja ukae nyuma sikio. Wewe ukutaka kujua kuona kimbezana na Usain Bolt. Mizimu yangu mimi kutoka South Africa kuchukua Jamaica wa kwanza. Sijui unanielewa? Ma. Yaani hapa leo nataka nikufundishe adabu wewe kutoka kuchukua kuku wangu mimi, ukuona mabanda yote mpaka kujichanganya kuingia bandala Nze Ndimbwe. Eh? Waona njua Nze Ndimbwe? Unanjua mimi Nze Ndimbwe mtoto wa kaya huko? Mma, leo ngoja nikufundishe adabu vijana kama nyenye nafundishwaje? Kulichi tajiola kumbelekela nyani yani atopoa umwana ngewa mwao wadindiche pwela kudai la mwa. Eh!
Pio kinega. Mbona tuletea mapepe kama hayo? Tumekwambia lala. Afu ile sasa hivi atuletea mapepe. Vipi sasa?
Sema nini mbuzi? Kuna mganga nilimuibia kuku. Sasa na anifanya michezo.